Mwenzenu, watoto tunawapeleka shuleni msome, wakimaliza kusoma wasirudi kwa mchanga, kwa maji. Na wewe Mungu akikubariki ukipata kazi, chukua mwenzako hata akae na wewe, akuwe hata watchman wako.
Amina.
Saa ingine shida hii ingepata huyu mtoto.
Yes.
Bwana asifiwe. Wangapi wana magonjwa? Wengi sana. Lakini sisi watoto tunasahau kitu ambao Mungu anatubariki. Wakati tunapotafuta tunalia, na ukipata unasahau.
Yes.
Hatufai tufurahie kutengeneza masanduku ya watoto na wameenda shuleni, wamefanya NYS, na sisi tunakuja kwa matanga kudanganyana, nitakupeleka, nitakupeleka. Mwishowe mtoto wa mtu anakufia kwa shida ambao anawacha mtoto ana miaka michanga sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima tuongee, na ni mbaya boma la hii Moya. Moya alikuwa staff na alikuwa mzee na amesaidia watu zaidi. Hata matanga yake ilikuwa kama ya rais. Hata mbunge wakati walipomsimamisha aongee ilimshinda. Akasema mimi hata matanga yangu haiwezi kakua kama huyu. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa nyinyi watoto wa family hii tushikane mikono. Tunaposhikana mkono boma hili itainuka. Ule mtoto wote ambaye ameenda shule, chukua yeye hata akuwe watchman kwako. Msaidiane huko kuliko watoto wanasoma tena wanarudi kuhusu kuibiranga mudusenya. Bwana asifiwe.
Amina.
Tukae tulinde hii boma sana. Huyu brother ambao mwenye hili boma alikuwa reverend. Yeye ndiye alikuwa first kuokoka kwa hili boma Moare Israel mwaka 80 na akaleta Moare hapa, ndio ndugu yake Moya akaokoka 1994. Okumbuka haina ndiye alileta Moare. Tuko na yeye mpaka leo, amekufa ametuacha, tunaelekeza na hiyo dini na inataka ikue hivyo. Vile unaona tukielekea hivi, ndio vile watoto pia mfanye msururu huo. Mshikane, mfanye kazi ya Bwana na tufundishane vile watoto wamesema, tusaidiane vile mmeshikana hivyo. Mungu atawabariki na atafanya kazi katika boma. Nimeongea mengi sana kidogo, nitakaribisha, nina wageni wangu hapa. Asante Bwana Archbishop, karibu. Kawimbo kidogo.